Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Habari mtazamaji wa J&R Mtita TV, mimi naitwa Babu Ali kama kaa, tuko na exclusive na Tobias tukichambua masuala kadhaa ambayo yanahusiana na michezo ya kuelekea kimataifa hapa nyumbani. Simba Sports Club tunajua wanajiandaa na michezo ya klabu bingwa Afrika, lakini pia Yanga tayari wameshasafiri kuelekea nchini Tunisia kwa ajili ya mchezo wa shirikisho. Niko na Tobias hapa, mwandishi Mwananchi, lakini pia mchambuzi pale Azam TV. Mambo vipi brother?
Namshukuru Mungu niko fresh kabisa.
Shwari kabisa.
Fresh kabisa.
Sawa sawa. Bila kupoteza time tukianza, wiki iliyopita kulikuwa na takwimu ambayo imetoka, takwimu ambayo inasema ligi yetu imeshika nafasi ya 5 katika ligi bora Afrika. Kwa unavyoiona ligi yetu ina deserve kufika nafasi hizo?
Yes, unaweza kusema why not? Kwa nini I deserve kufika nafasi hizo? Binafsi mimi ina deserve nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika, lakini nafasi ya 39 kwa ubora duniani. Inawezekana na ina sababu za kufanya kuwepo kwenye nafasi hizo. Na kabla hujapinga tafiti yoyote, unatakiwa uje uipinge kwa tafiti. Yaani tafiti huwa inapingwa kwa tafiti. Sio umekaa zako nyumbani huko, umeshiba zako ugali na maharage huko, umekaa huko umelala usingizi hujaisha, unakurupuka unaanza kupinga takwimu ambazo zimefanyiwa kazi na taasisi kubwa kama ile ambayo inashughulika na masuala ya takwimu. Watu wengi wanaweza wakajiuliza kwa nini ligi ya Tanzania imeshika nafasi ya 5 kwa ubora Afrika. Miongoni mwa vitu ambavyo wameangalia, hawajaangalia zaidi ndani ya pitch, kwa maana eneo lile la kuchezea kuna zile dakika 90, kuna zile dakika 120. Hapana, wameangalia zaidi mambo ambayo yako nje. Miongoni mwa jambo ambalo wameweza kuangalia ni miongoni mwa ligi ambayo mechi zote zinaonekana clearly. Azam TV ambavyo watafanya production ya mechi ya Mtibwa Sugar dhidi ya Tanzania Prison, ndiyo production hiyo hiyo itafanyika mechi kati ya Namungo dhidi ya Kagera Sugar. Ndiyo production hiyo hiyo itafanyika kwenye mechi ya Simba dhidi ya Yanga. Ndiyo production hiyo hiyo itafanyika kwenye mechi dhidi ya Azam dhidi ya Simba. Na lengo kubwa ambao wanaangalia kwamba inaonekana clear, wenyewe wanaita high definition. Kwa hiyo kija hapo kwenye ligi nyingi duniani, ligi nyingi Afrika, ni ligi chache tu ambazo unaweza kuona mechi zote kwa 100%, lakini ligi zingine unaweza kuona kwa mechi ya 60%, 70%, ligi nyingine wanachagua baadhi ya mechi. Kwa hiyo kwa eneo hilo tumefanikiwa, lakini pia kuna mambo ya utawala humo ndani, lakini pia kuna klabu ambazo zimeweza kufanya vizuri kwenye kipindi cha hivi karibuni. Hizo zote point au zote maeneo ambayo research ile imefanyika na kuweza kuscore mpaka kufika kwenye nafasi hiyo ya 5 kwa ubora Afrika. Kwa hiyo yule ambaye anapinga yeye anasema hiyo sio, basi aje na tafiti yake anaeleze kwamba sisi ligi yetu iko nafasi ya ngapi na atuambie vigezo ambavyo ameweza kuvitumia mpaka kuweza kutoa calculation nyingine tofauti na hiyo ambayo imefanyika. Though kwangu mimi tuna deserve kuwepo katika nafasi hiyo.
Sawa sawa, tuelekee kwenye michezo ya kimataifa. Yanga tayari siku ya jana wamesafiri tarehe 7, lakini mchezo wao unachezwa tarehe 12. Wamesafiri mapema sana. Kwa maandalizi ambayo wanafanya Yanga, timu kusafiri mapema inaweza kuwasaidia kupata alama 3 pale jijini Tunis, ikiwa pia wanaelekea kucheza kwenye uwanja ule ule ambao walipata matokeo wakavuka kwenye hatua ya mwanzo.
Yes, kwanza tutambue mechi ambayo alicheza Yanga dhidi ya Club Africain ni tofauti kabisa na mechi ambayo Yanga ataicheza tarehe 12 dhidi ya US Monastir. Ni mechi mbili tofauti. Kwa sababu gani? Ile mechi ambayo alicheza dhidi ya Club Africain ilikuwa ni kama mechi ya kufa kupona. Ni mechi ambayo Yanga ilikuwa hakuna kitu chochote ambacho anahitaji zaidi ya matokeo ya ushindi ili waweze kuqualify kwenda kwenye hatua ya makundi ambayo wako sasa. Na nafikiri hata matokeo ya sare yangekuwa na faida kwao, because hapa Dar es Salaam walitoka suluhu kwa maana bila bila. Kwa hiyo sare pale ya 1-1, 2-2, sare yote mabao, Yanga angeweza kuqualify kwenda kwenye hatua inayofuata. Lakini kikubwa ambacho kwa anahitaji ni matokeo ya ushindi. Na dakika 90 zinamalizika, Ki Stefano Aziz anaifungia Yanga bao licha ya kuingia kwenye second half na kuqualify kwenda kwenye hatua inayofuata. Lakini hii mechi Ya ambayo wanaenda kucheza sasa hivi ni approaching nyingine ya tofauti kabisa. Hii ni mechi ya makundi ambayo kikubwa Yanga anachohitaji ni pointi 3 au pointi 1 ili kuweza kuunganisha kwenye pointi nyingine ambayo atazipata kwenye michezo mitano ambayo itakuwa imebakia ndani yake, akiwa na advantage ya kucheza michezo mitatu katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo mchezo huu Yanga wana nafasi ya kuweza kujiuliza kwa sababu watakuwa na michezo mingine miwili ugenini, lakini pia watakuwa na michezo mitatu nyumbani. Kwa hiyo naiona approaching ya Yanga inaweza kuwa tofauti kama ambavyo ilikuwa kwenye approaching ile ya mchezo dhidi ya Club Africain. Na naona Yanga hawataenda kwa kuattack zaidi, hawataenda kwa kushambulia zaidi, kwa kushambulia mara kwa mara, because watakuwa na vitu viwili ndani yake ambavyo watakuwa na vihitaji. Watakuwa wanahitaji sare ili kuweza kupata walau pointi 1, lakini watakuwa wanapambana wasiweze kupoteza, watakuwa wanapambana waweze kupata pointi 3, lakini hata kama watapoteza watakuwa na nafasi nyingine ya kuweza kujiuliza kuna michezo mitano ambayo itakuwa imebakia huku. Lakini ukiangalia kuondoka kwao mapema, well, ni advantage because safari yao inachukua siku mbili. Wametoka jana hapa Tanzania kwa maana saa 10 majira ya jioni hivi, wamelala Dubai, walifika kuna majira ya saa 3, lakini pia leo wameanza safari ya kuelekea Tunisia ambapo watafika mapema. Leo ni Jumatano, mechi tarehe 12, watakuwa na zaidi ya siku 3 mpaka 4, siku tatu kabla ya mechi, lakini siku 4 na hiyo siku ya mechi kuweza kupumzika, kufanya mazoezi, kuzoea mazingira, kuona namna gani wanaweza kuishi pale vizuri, kuangalia namna gani ambavyo wataweza kuwakabili wapinzani wao, namna gani ambavyo wataweza kupata matokeo mazuri katika uwanja ule wa ugenini. Na bahati nzuri kwenye kosi cha Yanga walitanguliza advance parts. Miongoni mwa watu ambao walitangulia ni head coach wa Yanga Nasreddine Nabi ambaye ana asili ya taifa hilo la Tunisia, na ule mji ambao anaenda kucheza ni miongoni mwa mji ambao yeye ameshawahi kuishi hapo kwa muda mrefu, anafahamu. Kwa hiyo watakuwa na faida nyingine kwamba mtu ambaye ni head of technical bench analifahamu hilo taifa, anafahamu ya mazingira, anafahamu opponent ambao wanaenda kucheza nao. Lakini pia hata kwenye benchi la ufundi huku ana kocha wa viungo Helmi, ni Mtunisia pia naye ambaye anapafahamu hapo Yanga ambapo anaenda kucheza, lakini anaifahamu pia mazingira ya nchi ya Tunisia. Kwa ni advantage kubwa sana kwenye kocha chao haswa kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo huu wa mzunguko wa kwanza hatua makundi kwenye CAF Confederation Cup.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.